Bali tufanye mambo yote bila manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Sasa tuende kwenye kile kitabu cha Kutoka 14. Kutoka 14, amini Kutoka 6:9. Kutoka 6:9. Kutoka 6 ule mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema jambo ambalo tunalitafakari jioni ya leo ni kichwa kidogo kinachosema namna ya kutibu moyo. Moyo uliojaa manunguniko unawezaje kutibika? Moyo uliojaa manunguniko unawezaje kutibika? Moyo uliojaa manunguniko unawezaje kutibika? Kwa hiyo tuangalia namna ya kutibu moyo uliojaa manunguniko. Na kuni hii sehemu tuliyosoma ama mstari tuliosoma unaonesha ni kwa namna gani moyo unaweza kudhurika. Haleluya. Tunaambiwa ni kwa sababu ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni sababu mbili zinazoweza kumpelekea mtu kuingia kwenye hali ya manunguniko. Haleluya. Tunafahamu mtu anapokuwa ni mgonjwa huwa hapewi dawa tu kwa sababu ni mgonjwa, si ndivyo eh? Lazima apate vipimo ijulikane ni nini sababu ya ugonjwa alio nao. Haleluya. Ile sababu ya tatizo alizonazo ndilo linaloamua ni aina gani ya dawa apewe, si ndivyo jamani? Kwa hiyo na sababu zinazokupelekea mtu akaingia kwenye hali ya kunungunika ni hizi tulizozisoma kwenye kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 9. Tunaambiwa ni uchungu wa moyoni pamoja na ugumu wa utumwa. Tuanze kuangalia sababu moja baada ya nyingine ili tusaidie kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukatibu hilo tatizo. Tukianza kuangalia sababu ya kwanza, uchungu wa moyo. Anasema unapopitia magumu, moyo huwa unajenga uchungu ndani na kumbukumbu yake huwa inabaki katika nafsi. Haleluya. Mtu anapopitia mambo magumu, moyo wake huwa unajaa uchungu na kumbukumbu yake inajaa ama inabaki kwenye nafsi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni kweli unapopitia kwenye hali ngumu kuna hali ya kuumia. Haleluya. Kuna hali ya kuumia. Lakini ndio maana kuna yale matunda 9 Roho Mtakatifu, mojawapo ni uvumilivu. Amen. Tunda hili linatusaidia tunapopita kwenye eneo hilo litufunike. Amen. Tupate uvumilivu kiasi cha kuzuia moyo usiwe na uchungu na kuto kuingia kwenye mtego wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo uchungu wa moyoni ni moja ya sababu ambayo inaweza kumpelekea mtu kuingia katika hali ya kulalamika. Sasa anashauri nini? Ukisoma kile kitabu cha Efeso 4:6. Efeso 4:6. Waefeso 4:6. Waefeso 4 mstari wa 26, wa 26. Efeso 4 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Haleluya. Nataka tuchukue ule mstari anasema jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashauri kwamba jua lisichwe ama jua lisizame, uchungu wenu haujawatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi anaelewa kabisa unaweza kupita kwenye namna ambavyo inaweza kusababisha uchungu moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anashauri kwamba jua lisizame, uchungu wako haujaondoka moyoni. Kwa nini? Kwa sababu uchungu huo ukiendelea kubaki moyoni unaleta hali nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kubaki moyoni unaleta madhara. Madhara gani? Mojawapo ni kulalamika. Mungu atusaidie sana. Lakini pia ukisoma ule mstari wa 31 hiyo hiyo 4, ukiruka pale mstari wa 31 anasema hivi: uchungu wote Na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema kwamba uchungu wote, ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchungu hata kama utakuja, lazima tujitahidi kuuondoa. Amen. Kwa maana ukibaki unaleta madhara mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujitahidi kuondoa uchungu. Tutaondoaje? Tutaona hapo mbele kidogo. Lakini jambo la pili anasema ugumu wa utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugumu wa utumwa. Ugumu wa utumwa tunasema ni ile hali ngumu ya maisha unayoweza kupitia. Ni ile hali ngumu ya maisha unayoweza kupitia. Haleluya. Wana wa Israeli walipitia katika hali ya utumwa. Haleluya. Kwa hiyo tukireflect kwa sisi maisha yetu ya leo, tunasema ni ile hali ngumu ya maisha ambayo mtu anaweza kupitia. Inawezekana ikawa ni hali ngumu ya kiuchumi, hali ngumu katika ndoa, hali ngumu watoto watukutu hawakuelewi kama mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maeneo haya yanaweza kumsababisha mtu akaanza kulalamika na kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe na namna ambayo tunaweza tukamwomba Mungu atusaidie. Kwa mfano, ukisoma kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yohana Mbatizaji yeye alitangulizwa mbele ili kumtengenezea Yesu mazingira. Naweza nikasema katika mazingira yale alikuwa ni mtu ambaye anamuelewa Yesu kuliko wengine. Haleluya. Ila alipopita kwenye hali ngumu ya maisha, kiwango chake cha imani kilishuka kiasi kwamba kutuma watu kwenda kumuuliza Yesu kwamba ni wewe au ni mwingine. Si umeona kitu cha namna hicho? Amepita kwenye mazingira fulani, amebanwa kwenye mazingira fulani, aliamini kabisa kwa kuwa Yesu yupo na anajua kila kitu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati yeye anaamini Yesu atamsaidia, Yesu yeye anaendelea na mishe zake zingine huko. Huyu bwana ikabidi atume wajumbe akiwa gerezani. Hebu kamuulizeni huyo Yesu, ni yeye au tumsubiri mwingine? Haleluya. Kwa nini anakuwa na sentensi ya namna hii? Ni kwa sababu alipita kwenye maeneo magumu, yupo gerezani. Haleluya. Inawezekana nawe ukapita kwenye mazingira fulani magumu. Inawezekana ni gereza la magonjwa, gereza la umaskini ama lolote lile. Haleluya. Hali hiyo isije ikashusha imani yako na kuona huyu Yesu niliye naye ni yeye au nitafute mbadala mwingine. Mungu natusaidie sana. Kwa sababu anaweza akaruhusu upite huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hiyo hali ngumu ya maisha. Sasa anasema hakuna mtu anayeweza kukutoa katika hali hiyo. Anasema hakuna mtu anayeweza kutoa hiyo hali katika nafsi ya mtu ila ni Yesu pekee. Haleluya. Hakuna mtu anayeweza sasa kukutoa katika hali hiyo, yani ya ugumu wa maisha, ila ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo hapo sasa kwenye kile kitabu cha Mathayo, tusome Mathayo 11 mstari wa 28. Mathayo 11:28. Biblia inasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu peke yake mwenye kutoa wito huu. Haleluya. Kwa watu wasumbukao na kulemewa na mizigo. Iko mizigo aina mbalimbali. Haleluya. Hicho kinachokusumbua ni mzigo wako. Sasa ukiendelea kukaa nacho kitakutesa na kitaendelea kuzalisha maumivu ndani ya moyo wako yatakayosababisha hali ya kulaumu, kunungunika na kuhuzunika. Sasa ili uweze kuepukana na huko, kuna mwaliko Yesu anatoa, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale unapohisi kuna ugumu wa maisha, anayeweza kuondoa ugumu wa maisha ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumwendea, tumueleze. Yeye mahali pengine anasema ni rafiki, si ndivyo eh? Kama unaweza kukaa na rafiki yako nusu saa, lisano kumweleza, unashindwaje kukaa na Yesu na kumweleza? Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine Yesu ni baba. Kama hao mababa wa kawaida tunaweza tukawaendea na kuwasemesha juu ya mahitaji yetu tukiamini watatusaidia, tunashindwaje kumwendea Yesu na kumweleza juu ya hali inayotukuta? Bwana Yesu asifiwe sana. Utagundua kabisa Yesu anaweza.
Haleluya. Anasema zipo hatua za kujifungua katika uchungu wa moyo na ugumu wa utumwa. Jambo la kwanza ni kutambua kwamba huwezi. Ni kutambua kwamba mwenyewe huwezi, hivyo ujisalimisha kwa Yesu. Haleluya. Lazima ujitambue kabisa, mimi siwezi ni kujitoa katika hali hii. Kwa hiyo nijisalimishe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajitambua kabisa mimi siwezi mwenyewe kujitoa katika namna hii, basi ni kujisalimisha kwa Yesu. Ndio hapo huo mstari tuliosoma anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza kutambua ni eneo gani ambalo linasababisha uchungu ndani ya moyo wako. Ukishalitambua, ona kabisa kwamba ni kweli wewe huwezi. Amen. Na ukishaona wewe huwezi, muone ni Yesu peke yake anayeweza. Alafu muendee. Yeye ni mwaminifu, atakuondolea hiyo changamoto. Na jambo lingine, achilia damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Achilia damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Achilia damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Moyo ulioumia unatibika na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, damu ya Yesu ina uwezo wa kutengeneza moyo ulioumia na kuusafisha na kuufanya uwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu furaha hailetwi tu na wingi wa mali. Amen. Kuna watu wana mali nyingi sana ila hawana furaha. Haleluya. Ndio pale anasema ni heri kula mboga za majani pamoja na amani, si ndivyo eh? Lakini kuliko kula hizo nyama pamoja na vyakula hivyo mahali ambapo pana ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenye uwezo kuleta hiyo amani ni Yesu. Anasema amani wapayo ni tofauti na hiyo ya ulimwenguni huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu, ndivyo atakavyokuwa na nini na ndivyo mema atakavyo kujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unahisi moyo wako umedhurika kwenye hayo maeneo, ona kabisa kwamba peke yako huwezi, unamhitaji Yesu akusaidie. Amen. Lakini pia jambo la pili ni kuita ama kuachilia damu ya Yesu juu ya eneo hilo ambalo unataka Mungu aachilie neema. Haleluya. Kufikia hapo niseme tumefikia mwisho wa somo letu. Tutakwenda kuingia kwenye eneo lingine la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaingia kwenye eneo lingine la maombi. Mambo ambayo tutakayoombea. Tutaombea moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Peke yako unajua hali ya moyo wako ukoje. Amen. Kwenye hilo eneo ambalo unamtamani Yesu aingilie kati, msemeshe jioni ya leo. Lakini jambo jingine ni kuvunja roho za mauti. Kuvunja roho za nini? Za mauti. Kuna mauti ya mwili kabisa, kuna mauti kwenye kazi, kuna mauti kwenye ajira, kuna mauti kwenye huduma. Haleluya. Kwa hiyo twende tukazivunje hizo roho zote za mauti kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hitaji jingine ni kwenda kumwomba Mungu alistawishe kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alistawishe kanisa lake. Kwa lugha nyingine, aachilie roho ya baraka ndani ya kanisa lake. Haleluya. Watu wastawi, watu wabarikiwe hivyo. Jambo jingine, tutakwenda kuombea wagonjwa wote, Mungu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutasimama, tutapata wimbo wa kuabudu kwa ufupi, alafu tutaingia kumwomba Mungu.